Tuzo ambayo umeipata kuingia kwenye kikosi, lakini tuambie umepokeaje na usiku wa tuzo leo ulikuwaje kwako?
Asante sana, nimepokea vizuri na usiku ulikuwa mzuri sana. Nichukue fursa hii kuwapongeza watu wote ambao wameshinda tuzo hizi. Nafikiri kwangu mimi ni mwendelezo kuhakikisha kwamba nakuwa katika nominees kila mwaka, hilo ndo kubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ananiepusha na majeraha kuhakikisha kwamba na perform vizuri, kuhakikisha kwamba kila mwaka nakuwa naingia katika nominees.
Wanadamu wamekuwa na tabia ya kukatishana tamaa wao kwa wao. Umekuwa ukifanya vizuri, Mwenyezi Mungu anakuepusha na majeraha, lakini kuna kauli Tshabalala haumii, kiasi gani zinakudistract kauli kama hizi?
Ni kauli ambazo zinaumiza, yani ni kauli ambazo kama vile mtu anakwambia yule mbona hafi, umeona? Kwa hiyo ni kauli ambazo sio nzuri kwa mwanadamu mwenzako hasa. Lakini analopanga Mungu nafikiri hakuna binadamu yote ambayo anaweza kulipangua. Kwa hiyo kikubwa mimi nalia na Mwenyezi Mungu wangu kwamba ananiepusha na majeraha, nafikiri ndo kubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi kama mchezaji hilo ndo kubwa kwanza, kuepuka na majeraha, kupata nafasi katika timu yangu, na ndio maana kila mwaka nakuwa katika hizi tuzo.
Nikuulize, kwa nini umemudu kuwa kwenye kiwango kile kile katika miaka takriban 7 mpaka 8 hivi sasa? Kwa nini? Yaani unawezaje?
Bana, yani hakuna kipya. Nafikiri hichi nachokifanya mimi ndicho ambacho naweza kusema labda anakifanya mchezaji mwingine yote mkubwa. Tunaona kina Ronaldo, kina Messi wanafanya, lakini labda mimi naweza nisikifanye kwa ubora ule, lakini misingi ya mpira ni ile ile tu. Kwa hiyo najitahidi sana kuzingatia misingi ya mpira, najitahidi sana kuishi mpira unavyotaka, sababu ukiishi mpira unavyotaka na maana wenyewe utakupeleka vile ambavyo unataka. Mpira una changamoto nyingi, mpira una mambo mengi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vile vikwazo ambavyo na labda nakutana navyo au naona kabisa hiki sio cha mpira, inabidi niachane nacho, kwa hiyo naachana nacho. Kwa hiyo naishi katika misingi ya mpira, na maana kila siku naweza kuwa katika position hii. Fanya vizuri msimu huu ambao unaenda kuanza. Kwa hiyo ukiangalia hatujafanya vizuri misimu karibia mitatu nyuma. Kwa hiyo msimu huu tuna deni kubwa ambalo lazima tulitimize tuweze kufanya vizuri. Na ukiangalia hata katika hizi tuzo majina ya wachezaji wa Simba yamepatikana ni mawili tu, ambaye alikuwa Ayubu na pamoja na mimi, na si kawaida kiukweli. Kwa hiyo kikubwa tutaenda kupambana kama team kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri na tunaweza kuingiza majina mengi katika tuzo hizi za mwakani.
Maingizo mapya kwenye kikosi yanawapa nguvu ya kuona mnaweza kufanya kitu tofauti na msimu uliopita.
Ya, hicho ni kikubwa. Maingizo mapya kiukweli kuna wachezaji wazuri na naona kabisa kwamba tunaenda katika msimu ambao utakuwa ni bora sana.
Msimu mnauanza kwa mechi ya mtani, ina ugumu, ina pressure.
Hatuna pressure yoyote kwa sababu sio kwamba tumekutana naye leo au jana, ni mwendelezo tu. Kwa hiyo ni kuhakikisha tu kwamba tunaenda kuangalia ni aina ya maana tuna mwalimu mpya. Kwa hiyo tutaangalia ni yeye sasa atatupa mbinu gani kuhakikisha kwamba tunaenda kuikabili hiyo mechi.
Mohamed Hussein, wengi wakitazama wakiona kwamba Simba amepoteza makombe, mashabiki wanasema pengine kikosi kibovu, wengine wakiwa kila mmoja na sababu yake. Nyie mnafanya kazi dakika 90, pengine kilichowapeleka mpaka mkapoteza makombe yenu ni kipi hasa mkitazama kiufundi?
Vitu ni vingi, lakini mimi kama mchezaji kwa sababu nacheza kazi yangu. Kwa hiyo kwa nje ndo naona viongozi wetu nafikiri wameona, na ndio maana labda kuna maboresho ambayo wao wameyafanya. Kwa hiyo tunaheshimu hilo. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba tunaamini msimu huu utakuwa ni msimu bora kwa sababu viongozi waliona hilo, kwa wamesajili wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu katika timu. Kwa hiyo naamini tutaenda kufanya vizuri msimu huu.
Chama
Miezi mingi mfululizo umekuwa ukiibuka katika tuzo za mabeki ambao wamefanya vizuri nchini Tanzania. Msimu unaofuata umejipangaje hasa ukiangalia na kikosi chenu kimeongezewa idadi wengine wachezaji?
Ya, hilo ni jambo zuri. Kwanza niseme tu katika timu wanapongeza kwa wachezaji ni kitu kizuri sababu kinaenda kuongeza ushindani, na ushindani huo ndio ambao unatengeneza mtu kuwa bora. Kwa hiyo kwa upande wangu naamini nitaenda kuwa bora kuhakikisha kwamba napambania nafasi, niweze kucheza ili niweze kuipambania timu yangu ili pia niweze kuingia katika hizi tuzo.
Kuna kauli wanaitumia wanasema nyie hamuogopi, na wanachama wana Pacome, wana Stephane Aziz Ki wanajisifia. Mmoja wenu alikuwepo Chama, hamuogopi?
Kwa nini?
Hiyo kauli ya wenyewe wanaosema.
Hamna, hiyo ni misemo ambayo ipo na kila mtu ana aina yake ya msemo kuelekea katika mechi yake ambayo anaiendea. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaipambania timu yetu na maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo hayo mambo mengine tunaachia nje ya uwanja. Sisi jukumu ni ndani ya uwanja.
Kila la heri kaka.
Asante.